Na mimi nimeeleza tafadhali, na wanisikize kwa makini. Mimi si mtu wa kurudi nyuma na si mtu unaweza tishia, na ukitaka kunitishia kuja one on one.
Anguka naye.
Tuko pamoja? Na ninataka tuseme kitu moja.
Anguka naye.
Uongozi mbaya, nikisema uongozi mbaya unasema anguka nayo. Tuko pamoja? Uongozi mbaya, viongozi wabaya, ukatili,
Anguka naye. Anguka. Anguka nayo.
corruption, nepotism, impunity.
Anguka nayo. Anguka nayo. Anguka nayo.
Tuko pamoja? Mimi nataka nihakikishie watu wa Jacaranda bunge na mbunge mzima Kenya na Wakenya wote kutoka jamii yoyote, nihakikishie generation zote, iwe millennial iwe Gen Z, mimi ambaye ni president wa sita, na nilisema kitu moja juzi, unless Yesu mwenyewe akuje kabla ya 2026, hiyo ndio kitu peke yake itafanya Patrick Osoi asiwe kwenye debe na asishinde uchaguzi wa 2027. Ndio ninyorosha hawa jamaa.
Nyorosha.
Wacha niwaambie ukweli. Kwa hii simu yangu niko na namba ya kila mtu. Ningeweza kushikwa mkono na Mheshimiwa Raila Odinga, ningeweza kushikwa mkono na Mudavadi, ningeweza kupigwa mkono na kina watu kama Wetangula, ningeshikwa mkono na viongozi wote katika nchi. Lakini niwaeleza, sikiza, mimi ninataka kuwa sura mpya katika Kenya. Mkitaka kuniunga mkono mtaniunga mkono, lakini sisitaki mnishike mkono. Kama ni kunisupport, munisupport, lakini mambo ya kushikwa mkono alafu ni mikono yangu imefungwa, siwezi fanyia Wakenya kazi. I'm not going to do that.
We will not tolerate.
Na Wakenya mkitaka kunichagua ni sawa, mkiona si sawa ni sawa. Na nimesema kama sitoshi msinichague, kama ninatosha, nimewambia nitanyorosha mambo, mambo itanyoroka. Na mimi wacha niseme, hakuna pesa kiwango chochote, yani iwe dola iwe Kenya shillings, ambayo inaweza lipa huyo mtu unaona hapa Patrick Osoi liweze kubadilisha nia ya kubadilisha Kenya. Jambo la kwanza, tukiingia katika uongozi, ninataka wananchi waniambie, mnataka tufanyie watu wa corruption nini? Mkisema tunyonge, tunanyoka. Tuko pamoja? Ninataka niingia katika uongozi. Mnataka kudeal na mambo ya corruption namna gani? Mnieleze. Okay, tunaweka. Na kama ni referendum, we are going to make sure whatever clauses ziko katika constitution yetu ambao zililetwa na wakoloni hapa, tutaziondoa. Wacha kidogo, leo sikuja siasa, nilikuja tuzungumze. Maanake hata sauti yangu imepotea. Nilikuwa na viongozi jana ambao ni viongozi wa the National MCAs Caucus in Sagana, 2 days. Tukakuwa na mazungumzo, manake wale viongozi wamekuwa na mafikra ya siasa za kitambo. Siasa za sasa hivi, siasa zimekengeuka. Usiambie mtu mimi ni kabila fulani, mimi natoka chama fulani. Chama ni yako. Kama ni kabila, kabila ni lako. Tuko pamoja? So ninataka tufanye hivi kama Wakenya. Badilisha nia yenu kabisa. Chagua kiongozi kwa sababu unaona kiongozi anatosha. Na huyu kiongozi ana ukatili yote. Na wacha niwaambie, mimi si mtu wa kipindi. Okanga, nimesikia vibaya sana kusikia watu wanafanya vipindi. Na nataka hivi, mkiona mheshimiwa yote katika nchi ya Kenya anafanya vipindi, nyorosha yeye. That is what I want to say. We cannot have viongozi leaders ambao wana violate chapter article 6 of our constitution, ambao ni ya mambo ya leadership and integrity. Hakuna mtu anatosha kuja kukupea pesa kama support project ambayo mnafanya, huyo ni mwizi na ni mgaragai. Jana niliuliza kiongozi mmoja, nikamuuliza umekuwa mbunge miaka 3 and 3 consecutive terms, nataka unieleze leo kuna project yoyote uliacha pale ambayo inakuunganisha wewe na wale wananchi? Waliniambia hakuna. Anakuwa kama mjane kwa sababu hakujihusisha na watu, akafanya kitu inaitwa social economic. Social economic tunasema namna gani? Kuna kijana ameongea hapo economist. Inamaanisha yani mko na pesa mnakuja kwangu kama president mnaniambia president, wacha naona unakaa mbali. Chukua hiyo pesa. Tuko na pesa kwa sababu tumeungana pamoja. Na hii mbunge, wacha niseme president, kama mtu ana membership na mtu akuwe na kitambulisho na akuwe na kura, hatuongei. Mimi Kenya, wacha niwaambie, mtanisamee.
Lakini nitafanya kama Brazil. Mtu yeyote ambaye ana kitambulisho na ukatae kupiga kura, it will be an offense, kwa sababu unataka kwenda kuandamana na hukupiga kura. Sijui kama tunaelewana. Tutaifanya ikuwe lazima, kwa sababu tukiandamana tunaandamana tukijua tulikupigia kura. Tuko pamoja? Na kitu ya pili, mimi nikiwekwa na Wakenya kwenye kiti, Wakenya watakuwa na haki ya kuniuliza maswali, watakuwa na haki ya kuniuliza, "Mr. President, what are you doing?" Wako na haki ya kuniambia ondoka kwenye kiti, kwa sababu ni wao waliniweka kwa pesa zao, kwa mafikira zao, kwa hoja zao. Na ninataki kudanganya Wakenya. Mkitaka wale watu ambao watakuja kuwapea pesa, ama mimi mkitaka niwapee pesa, nitawapea pesa, lakini nia yangu ni kuwatumia. I don't want to do those politics. Mimi hata afadhali nisipigiwe kura. Nimesema I am not going to do the politics ya kufanya Wakenya wakuwe maskini na kuja na kupea 10,000 leo, kesho hauna. Kama kuna mtu ambaye ako serious and is a leader in this country, kama uko na pesa zao, can we have people in groups of 15, 20, 15 people? You have a group na muko na idea, muko na agenda, muko na business idea ambao unaambia kiongozi, ukitupa half a million leo, by next 3, 4 months tutakurudishia hiyo pesa na tukupe interest. Hiyo ndio mazungumzo ya ukweli. Ingine ya kusema President Jakom nikuje nikupe pesa na tusauliane, hiyo ni uongo. Mimi nataka mahali Jakom ni hao wanabunge, kila kuna wabunge wako in groups of 15, wako na ideas, artist, watu ambao wako na talent, wameshikana pamoja, wananiambia, "Mr. President, if only we can get half a million in the next 6 months, we are going to make 3, 4 million." Hiyo ndio mazungumzo ya ukweli. Mazungumzo mengine ya kukwambia nitakupa pesa alafu niende nirudi nikuulize, kwani nani huyu ako na pesa ya kupeana? Tuseme ukweli. Nani huyu ako na pesa tu ya kupeana tu? Mtu atumie bilioni 2 akuwe president kwa sababu akuwe president tu. Mnafikiria kweli mtu anaweza wapea pesa ndio akuwe president? Nia yake ni kuiba. Na nimesema tukiwa na wadi tano hapa, president, tunataka 2027 it will not be about elections, itakuwa exchange program. Tumejipanga, tuko pamoja. Wodi ambazo nimesikia hapa tano, lazima tujue MCA ni nani na nani akuwa anatoka hapa Jacaranda. Hivyo ndio mambo nataka. Na kitu cha pili, sisi tukiweka kwenye kiti, manake hatutaki utumie pesa zako katika siasa zako, ndio usikuje kutuambia nitumie pesa zangu kukuwa MCA. We don't want that nonsense. Tuko pamoja? Tutakuweka kwenye kiti. Ukileta kazi mingi, tunakuambia tafadhali ona mlango. Na ukiingia kwenye kiti, kwa sababu sisi ndio tumekuweka, tuko pamoja? Lazima urudishe mkono kwa wale walikuweka, ndio tuweze kushare what we have. The Patrick Osoi you are seeing today is the new face of this country.